Brother huyo hapa. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Josefu.
Kwa hiyo hii ni ofisi yako lakini harakati ni nyingi, wewe.
Ndio.
Ukiachilia mbali kinyozi ni shughuli nyingine unafanya?
Ya fundi seremala.
Fundi seremala.
Ndio.
Ndio maana nakuona umechangamka kabisa. Sasa bwana mkubwa, leo ni siku ya kimataifa ya kuwasamehe maex zetu au kumsamehe ex wako. Usimaanishi kama unao wengi au la, lakini mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano mkaachana kwa ubaya, mkawa mmegombana, leo ndo siku maalum ya kuweza kumsamehe. Vipi, uko tayari?
Kikweli naweza nikamsamehe lakini tusirudiane.
Kwamba wewe unamsamehe tu afu hamna kurudiana.
Ndio.
Kwa nini sasa hamna kurudiana?
Siwezi jua mwenzangu amerudi na lipi. Si unajua?
Na mambo ya kumove on.
Ndio.
Yaani huwezi jua amerudi kwa lipi. Hebu funguka brother. Yaani unakuwa unaenda straight, yani shortcut. Hebu amerudi kwa lipi lipi yani?
Kiukweli watu wana mambo mengi. Unaweza ukarudiana naye kumbe amerudi kwa jambo fulani, si unajua?
Kwamba ana mission.
Ana jambo la kufanyia.
Sio labda amekosea, nataka mwanze upya labda pengine.
Hapana. Sio kurudi, yani sio tuanze upya. Uweze jua binadamu tunawaza mengi sana brother. Unaweza ukarudia naye ukijua kwa hiyo nimerudiana na mwenzangu kumbe ana lake jambo. Si unajua? Kwa ni ngumu kidogo.
Hamna noma bro. Pamoja sana. Ujumbe labda kwa ex popote alipo.
Popote alipo. Kiukweli yani sina ugomvi naye, yani nimemsamehe. Simuwazi mabaya yoyote yani. Namuwazia tu yani Mungu aendelee kumbariki. Hivyo yani.
Poa, kuna noti ya shilingi 5,000, 10,000. Ex wako ana thamani ya shilingi ngapi?
Ana thamani
kati ya 5,000 na 10,000.
Yeah, ni zaidi ya 10,000.
Nice. Kitu kizuri sana. Bana, mwamba huyo hapa amemzungumzia ex wake na swali langu la kizushi kidogo, kati ya 5,000 na 10,000 ni ipi thamani ya ex wake? Yeye amesema ex wake ana zaidi ya 10,000. Au vipi eh? Tunaendelea tena mtaani. Bana bro, sisi ngoja tusepe. Tunaingia mtaani kuweza kupata maoni ya watu wengine kuhusiana na siku hii ya ex duniani, kumsamehe ex wako. Hii siku ilianzishwa na Mark Anthony mwaka 2018. Ni siku changa kabisa, kwa hiyo tutakwenda kujua maoni ya watu wengine. Baki na sisi.
Naitwa Gladness Michael Slayo, ni mkazi wa Mwanza, napatikana Nyegezi. Kwanza kabisa mi nimeolewa na sio kwamba sijawahi kuwa na changamoto ya mahusiano. Nimewahi, lakini mahusiano yangu yalikuwa ni kuachana kwa wema. Sijawahi kuwa na changamoto ya kuwa na dukuduku la kuwa na ex ambaye nimeachana naye kwa ubaya. Wanatakiwa wajitambue wao ni nani na wanataka nini kwenye maisha yao, kwa sababu mahusiano sio maisha ambayo ya kufanya wewe usiishi kwa raha ama usitimize lengo lako. Mahusiano yapo kwa ajili ya kufurahi, mahusiano yapo kwa ajili ya kubadilishana mawazo na mambo mengine ya kimaisha. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa ni kujitambua wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha. Ukitambua hicho kitu, sidhani kama utakuwa na changamoto kubwa juu ya mahusiano au kuwekana visasi kwenye mahusiano na ex. Yes.
Ushauri gani sasa kwa vijana ambao wengine wanatarajia kuingia kwenye mahusiano au wako kwenye mahusiano, wanatakiwa kuzingatia vitu gani sasa ili mahusiano yao yawe mazuri?
Kitu kikubwa cha kuzingatia kwenye mahusiano ni kuwa na mtu ambaye mnaelewana, mnaweza mkashare idea na mkasonga pia katika maisha, kwa sababu kuna mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini. Unaweza kuwepo kwenye mahusiano hamna kitu mnachoongea, hamna kitu mnachoshare, hamna amani. Sidhani kama hicho ni kitu cha kukaa nacho muda mrefu. Tafuta mtu ambaye mnaweza mkaelewana, mnaweza mkaongea, mnaweza mkashauriana Mapenzi motomoto, vitu hivyo. Na washauri kwa wanaotaka kuingia kwenye mahusiano ama ambao kwenye mahusiano waangalie vitu viwili msingi: maelewano katika mahusiano na lengo lao katika mahusiano. So kuwepo kwenye mahusiano ambayo hawajui wanahusiana na nini. Yes.
Kwa jina naitwa Catherine Felix Mwinangwa, ni mkazi wa Mwanza, naishi Isamilo. Kwanza katika mahusiano, tukija kwenye swala la msamaha, mi naona hapo ni kukubali hali. Kama watu mmetokea mmeachana, maisha lazima yaendelee, kila kitu lazima kiendelee. Sio kwamba napokuwa na yule mtu labda yule labda ndo kila kitu katika maisha, kwamba tukiachana kwamba ndo hakuna kitu kitachoendelea. Lazima kila kitu kiendelee. Kwa hiyo yani vijana wanatakiwa wajifunze kuachilia katika maana kukubali ile hali. Kwa hiyo mkikubali mnaweza mkaachana kwa uzuri tu na sio kuna tatizo lolote lile.
Hayo ndio maoni ambayo mmeyasikiliza kutoka kwa wadau wakizungumza siku hii ya kuwasamehe ma ex wale watu ambao au yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Kuachana si vita. Umesikiliza maoni ya wadau, wamezungumza mengi sana kwenye swala kama hilo hapo. Mimi naitwa Comic Cliff na hii leo Oktoba 17 nilikwambia ni siku ya kusamehe ex. Hii siku ilianzishwa na Mark Anthony mwaka 2018. Narudia tena, ni siku mpya kabisa mbichi, na kitu kizuri kwenye hii siku ni kwamba inatufundisha tuweze kuishi maisha ya amani, furaha na upendo. Kuachana si vita, sio mnaachana afu mnakuwa maadui, mnashikiana mapanga, mnashikiana mashoka, mnakuwa paka na panya, wakati mlikuwa ni watu ambao mnapendana sana kwenye mahusiano. Oya, usigombane na ex wako bana. Kuachana si uadui, kuachana si vita. Naitwa Comic Cliff. Mara nyingine tena, nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu, ndio amesababisha mimi nionekane hivi katika mtaa huu wa Nyegezi Kona. Njoo pale Instagram ni VOT_media to follow, lakini pale YouTube ni VOT Media. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.